Thesalonike?
Wa pili 3.
Wathesalonike wa pili 2:3.
Oh.
Wacha nisome tu. Let no man deceive you by any means, for that day shall not come.
Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Hata yeye mwenyewe huketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Sasa nikimalizia hiyo tu ambayo watumishi wamemaliza kuongezea, ni kwamba shetani ndiye ata impersonate Christ.
Kabisa.
Sasa watakuwa wakidhani sasa ndiye amekuja, lakini watakuwa wako deceived sababu walikataa ile kweli.
Na hiyo ni kweli kabisa, sababu hata ukiangalia saa hii kama unaweza pata muda uingie uangalie Israeli, wachungaji karibu wote huwa wanabishania kufika Israeli.
Asante.
Yeah.
Ati akifika Israeli wanadhani huko ni kutakatifu. Nimeona video za wachungaji wengi tena wanaenda mahali Yesu ali pale kwa River Jordan.
Yeah.
Wanapenda sana kwenda hapo. Tena kuna mahali sijui panaitwaje, wanaenda anga kuomba hapo. Sasa imagine wakati itakapofika wasikie sasa shetani ameimpersonate Christ ati ameshuka huko. Si kila mtu ataamini.
Yeah.
Hata wao wenyewe utaona wakitoka huku wakielekea huko. Kama tu vile Awori amesema, kama hautamuona macho kwa macho hivyo utamuona kwa televisheni. Na tutaona kwa televisheni wakionyesha, sababu ni kitu iko na imepangwa. Ni nyakati za mwisho. Sasa tukiangalia tukirudi hiyo Mathayo, tukirudi Mathayo 24, ukiangalia tukisoma 24 kumi na wacha anza 17.
Inasema 24:17 Mathayo.
Ndio.
Inasema naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Ukiteremka.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Wanyonyeshao.
Ndio. Sasa ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Ombeni ili kuikimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato.
Ndio. Sasa tunaona Yesu anajali kwanza afya za watu wake. Unajua Yesu hapa hajaongelea ya watu wenye watakuwa wamemkataa watafanywaje, ama hata hasemi kitu yoyote kuwahusu wenye hawatakuwa pande yake. Anasema, anaongea kuhusu watu wake wenye watakuwa wanamfuata. Anawaambia
Ole.
anatoa ole, anasema ole wenyu wenye watakuwa na mimba na wenye kunyonyesha, sababu unajua kama kuna kitu ngumu kukimbia mama, kukimbia na mtoto, ama kukimbia mahali hakuna chakula, na uko na mtoto mdogo, itakuwa ni ngumu na inaweza kukufanya ukawacha imani useme sasa nitakimbiaje na mahali kwenye naenda sijui nitakula nini, unaona? Na ndio anasema pia tuombe isikue wakati wa baridi au Sabato, sababu tutakapo haribu Sabato, na unajua Sabato ndio sign ya kutupeleka kutuonyesha kwa Mungu. Sasa anasema tuombe sana. Sijui kama kulikuwa na hizo groups za chakula tulisema pia zikuwe ni groups za maombi. Sijui kama watu wanaendelea kushika. Tunafaa kuwa tunaomba kila wakati, kila siku, wakati umepata time unapigia wenzako mnaomba. Unajua ndio Yesu anasema kuhusu watu wake, anawajali, anajali. Sasa anasema tuombe isikue siku ya Sabato au wakati wa baridi, sababu hapo sasa Watu wengi wanaweza kuacha imani sababu ya mambo hayo. Tukisoma katika, hebu rudia Danieli 12:11.
Danieli 12
11.
inasema, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Heri angojae na kuzifikiria siku hiyo 1335, lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule.
Hata wachia hapo. Sasa hapa pia tunaona 12, heri agojae na kuzifikiria siku hizo 300,000, 1330. I think hiyo 1290 na 13, 1335 inafaa tufundishwe pia. Naona hiyo ni muhimu sana ikitajwa hapa. Heri agojae na kuzifikiria siku hizo 1335 na siku 1290. Hiyo pia tunafaa kujua. Nani mwingine atachangia? Collins.
Nilikuwa nataka kusema tu kuna doubt, kuna shida kwa wale ambao hawataamini spirit of prophecy.
Ndio.
Ukisoma hapo 20 23, Matthew 24:23, then if any man shall say unto you, Lo, here is Christ, or there is be, there, believe it not.
Ndio.
Sasa kuja 24 inasema, for there shall arise false Christ and false prophet, and shall shew great sign and wonders, inasmuch that if it were possible, they shall deceive the very elect.
Ndio.
Sasa kwa wale ambao maybe hawatakuwa wanasoma spirit of prophecy na wale ambao wamesoma, wakisoma 23 watajua ni nini inaendelea. Lakini kwa wale ambao maybe wako katika movement na hawa believe spirit of prophecy, sasa ndio unapata 24 inasema watadeceive very very elect.
Elect.
Inamaanisha wale ambao hawatachukua spirit of prophecy, maana spirit of prophecy ishatuambia tayari ati Christ, ati Shetani atachukua sura ya nani?
In person ya Yesu.
Sura ya Yesu.
Na ni ile sura yenye wanatuonyeshanga ambayo hatujui, hakuna mtu anajua kama ni hiyo, lakini sasa kwa vile tumeaminishwa hiyo ndio sura ya Yesu, ndio atakuja naye.
Na mjua shetani mwenyewe naye anajua sura ya Yesu ni nani, maana amekaa na yeye sana.
Ndio, ndio hiyo.
Sasa wale ambao watakataa spirit of prophecy hawataelewa. Tuliambiwa katika spirit of prophecy ati shetani atachukua picha ya nani? Picha ya Yesu. Ndio unapata wale Seventh Day Adventist ambao siku hizi maybe hawasomi nini? Hawasomi spirit of prophecy. Hii kitu ikikuja ifanyike, wao watasema ni ukweli, maana hawasomi hizo vitabu.
Kama ni kweli. Ndio.
Hivyo nilikuwa nataka kusema.
Haya.
Kwanza tusiangalie wale, hata sisi hapa ndani. Tukiangalia wale, sisi hapa ndani kuna watu waamini roho ya unabii, more especially inapoguza your weakest point. Unaanza kusema hiyo ilibadilishwa. Unasikia unaanza kusema dada Ellen G. White alituonya kwamba ati zitabadilishwa. Lakini ile ambayo tumepewa ni kwamba kama kuna any statement ambayo unasoma kwa Spirit of Prophecy inapingana na Biblia na kwa kuichunguza zaidi, hiyo ndio Ellen G. White anasema uachane na. Lakini mara nyingi Mungu ambaye ametuhekimisha hata zile ambazo tunasemanga the three heavenly trios, hauoni kwamba inapinga, sababu unaweza tu kaiambatanisha na Biblia. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, tunapozungumza the abomination of desolations, si ndio hiyo?
Ndio.
Ya kwanza tumeambiwa ilifanyika wakati gani? 3 ilifanyika wakati gani?
Wakati papacy ilikuwa instituted.
3
Ya pili inakuwa the destruction of Ya mwisho inakuwa wakati gani?
Jerusalem.
Sunday law. Wacha niweke hivi. Hii abomination of desolation ambayo inazungumziwa katika Matthew 24 verse 15. Hii Yesu anazungumzia sehemu nyingine ya pili, ningependelea kuzungumzia inaongelea kwa destruction of Jerusalem. Tunaambiwa kwamba miaka 40 baada ya Yesu kusulubishwa kuna jambo lilifanyika, the destruction of Jerusalem.
Jerusalem.
Na nini ambayo ilikuwa inafaa watu wa Mungu waitazame waone kwamba the abomination of desolation imefanyika? Ni wakati Jerusalemu ingezungukwa na majeshi, si ni kweli?
Yeah.
Ndio.
Na majeshi ya Kirumi yalizunguka Jerusalem mara ya kwanza katika mwaka wa 66 AD. Si ni kweli?
Yeah.
Wakati walizungusha, nini waliacha pale? Ikawa ni ishara ya abomination of desolation, waliacha bendera yao. Na Mungu alikuwa ameamrisha watu, mtakapoona hii ishara, watu wachomoke wakimbie
Milimani.
Milimani.
Milimani. Na hata akasema anaomba kukimbia kwao baada ya kuona hilo tukio isiwe siku ya Sabato ama wakati wa baridi.
Baridi.
Sasa kile ambacho kinafanyika wakati Cestius alizunguka Jerusalemu, na ukumbuke kuna kitu moja, ishara moja ilikuwa inaashiria ni comet ingepita, ilipita mwaka ilipita, ilikuwa ni ishara moja pia ya kuonyesha Jerusalem inafanya nini, inaangamizwa. Wakati walizunguka wakaenda, kitu cha kwanza watu waliokuwa Jerusalemu waliona hii kitu imepita, si wameenda. Wengine walirelax wakasema imefanya nini?
Imepita.
Wale waliona tu hiyo ishara walichomoka, hata wale walikuwa nje hawakurudi ndani Jerusalemu tena. Sasa ilipofika 70 AD, sasa nani aliingia? Ni mfalme mgani wa pili? Titus. Wa kwanza alikuwa ni Cestius. Titus anaingia. Titus anapoingia, hakuna mtu hata mmoja ambaye angeweza kupata nafasi ya kutoka nje atoroke, maana milango ilikuwa imefanya nini? Wamezingira. Kuna mtu mmoja aliyekuwa ndani, alikuwa anahubiri present truth kwa wakati huo. Anaambia watu huu mji utaangamizwa. Anapanda Jerusalemu, huu mji utafanya nini?
Nanga.
Watu wanafaa wajue huu mji utatangazwa.
Naangamia.
Anatembea akipanda akiteremuka, si ni kweli?
Ndio.
Lakini wakati hiyo ishara ilikuja, hakutoka. Nini ilifanyikia yeye?
Alikufia huko ndani.
Wakati maangamizi yalikuja, alikufia huko ndani. Sasa sikia hii point. Huyu mtu alikuwa na ujumbe wa kweli wa kuonya watu watoke wapi? Lakini kwa wakati ambao ulikuwa unafaa atoke, hakutoka. Jambo lingine, wakati Yerusalemu inazingirwa, kuna watu wengi wengi wengi. Na by the way, mnajua Yerusalemu iliangamizwa siku ya Sabato. Mnajua hivyo? Ndio maana Yesu anasema kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato.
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 Sasa hiyo siku ya Sabato kuna sherehe kubwa ya Wayahudi ambao waliokuwa wanasema wao ni wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Wanasema sisi ni watakatifu, ni kanisa la Mungu.
La Mungu.
Walikuwa ndani, walikuwa wanafanya sherehe. Na sherehe waliokuwa wanafanya ni sherehe ya Pasaka.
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 Kwa hivyo walikuwa wanafanya sherehe, wanajua tu Mungu ako na wao.
Na wao.
Hiyo ndio wakati waliangamizwa ndani. Yaani roho ya unabii inasema The Great Controversy chapter 2 ama chapter 1? Chapter 2. Chapter 1. Inasema hakuna hata Mkristo mmoja aliyeangamizwa kwa mji ndani ya Yerusalemu. Swali linakuja, wale walikuwa wanafanya Pasaka walikuwa wanafanya nini? Sijui kama mnaona picha. Kwa hivyo kuna uwezekano watu wawe mahala fulani waseme wao ni kanisa la nani?
La Mungu.
Mungu.
Na wanasema wanangojea Yesu Chukizo la uharibifu la mwisho wakati wetu ni nini?
Kurudi.
Sunday.
Sunday law. Wakati Sunday law itatangazwa, kuna watu watabaki katika majumba fulani wakisema sisi
Watu wa Mungu. Kanisa la Mungu.
Watu wa Mungu.
watakuwa wakifanya ibada, si ni kweli?
Yeah.
Ndio.
Kumbe majeshi ya Kirumi yashafanya nini?
Yameteka. Kile ambacho kitafuata ni nini? Wakati wa dhiki kuu watajikuta wakiwa ndani.
Na ilishazunguka kitambo.
Sasa
Walishazunguka, imebaki kuharibu. Kuzunguka ni wakati wa corona.
Asante mtumishi. Sasa nilikuwa nasema hivi. Sasa wakati ishara ilionekana, watu wa Mungu walikuwa wanafaa wainue vichwa vyao juu, hata wachomoke, watoroke mijini. Ilikuwa ni wakati gani? Hey. Lakini sasa wakati Sunday law inakuwa declared, hiyo inakuwa tu ni nini imekuja direct. Kwa hivyo tayari tumeona ishara ya kuonyesha chukizo la uharibifu linafanya kufanya nini? Kusimamishwa. Nayo ilitokana wakati wa hizi vipindi ambazo zimepita. Ni mambo mengi ambayo wana wa Mungu tunafaa tuelewe. Kwa hivyo hatusomi hili kama historia. Tunasoma ili tuandalike na sisi tusije tukaingia kwa mtego. Unaposikia hapa mahali imesema kwamba Mungu mara nyingi ana upendo kwa watu wake. Na huu upendo wa Mungu kwa watu wake, anatoa maonyo kwanza kabla jambo halijafanya nini?
Halijatendeka.
The way we treat maonyo ya Mungu ndiyo itakao determine mwisho wa kila mmoja hapa. Ndio unasikia wakati huu, kuna mambo maajabu ambao watu wa Mungu. Sasa kwa mfano, kuna kitu Collins alisema katika roho ya unabii. Leo hii tunaongelea Sunday law. Si ni kweli? Unajua watu wengine wenye hawaamini Sunday law, ni kwa nini hawaamini Sunday law? Ni kwa nini unafikiria watu hawaamini Sunday law wengi? Ni wapi peke yake tunaonyeshwa Sunday law? Ni nini inafunua zaidi juu ya Sunday law? Si ni spirit of prophecy? Si ni spirit of prophecy?
Yeah.
Ndio.
Kuelewa hizi chati zote hizi ni nini inafunua mtu macho zaidi?
Spirit of prophecy.
Na tukiitoa?
Tutabaki kwa giza.
Wakati sasa Collins amesema vizuri, narejelea mambo ya Collins. Wale sasa tuingie pale mtumishi. Wakati shida ilianza kuonekana wale ambao tumelelewa huko, ni wakati walitoa nini? Spirit of prophecy. Sasa wanasema Sunday law ikitangazwa ndio wakati Mungu atawapea spirit special.
Yeah.
Mwenye anakuwa msherati anaacha mara moja pap, anaanza kuenda kwa round fulani. Hivyo ndio vile tunasoma katika spirit of prophecy.
Hapana.
Ni sasa hivi.
Asante mwalimu. Kwa hivyo naona muda umekwisha. Sasa ni tuangalie, kila mtu ajiangalie na ajue kama ako.